Kung'uta niondoke shambani nikawajibike, kuwatafuta wale wasioweza, wito wake nimeitika. Popote na Bwana mimi nitakwenda, nimesikia wito wake, karibu nami akiniongoza popote mimi nitakwenda.
Mungu hapendi hata mngapi apotee, atapotee. Lakini sasa Mungu anasema kwenye Marko 16 fungu la aliyefika fungu la 15 aanze kusoma hapo. Ndio anasemaje?
Akawaambia, enendeni
Akawaambia. Hayo ni maneno sasa ya Yesu. Rudia, akasemaje?
akawaambia, enendeni ulimwenguni
Akawaambia, enendeni ulimwenguni, ehe,
mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkaihubiri injili kwa kila nini? Kumbe bibi, sisi ni wajumbe wa nani? Ambao tumetumwa na Mungu. Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Jamani, kiumbe ni nani? Yaani ni chochote, binadamu ni kiumbe, yaani sisi kumbe ndio viumbe wa Mungu. Sasa kumbe Mungu ametuagiza twende duniani tukaihubiri injili kwa kila nani? Bibi, kumbe hata wewe unao wajibu wa kwenda kumwambia jirani habari za nani? Sio tu sisi.
Uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Nitawezaje mimi kukaa kimya na siri kubwa moyoni? Popote na Bwana mimi nitakwenda, nimesikia wito wake, karibu nami akiniongoza popote mimi nitakwenda. Popote na Bwana mimi nitakwenda, nimesikia wito wake, karibu nami akiniongoza popote mimi nitakwenda. Karibu nami akiniongoza popote mimi nitakwenda. Karibu nami akiniongoza popote mimi nitakwenda.
Tukasema Mungu aliibariki, alistarehe, lakini pia alifanyaje? Alitakasa. Na katika ile siku hakufanya kazi kabisa, ile siku ya saba. Kwa hiyo tukihesabu siku ya kwanza mpaka ya saba, Mungu hakufanya chochote, alistarehe, akaibariki, akafanyaje? Akaitakasa, kwa sababu ni siku ya nini? Siku ya Sabato. Lakini tukasoma Kutoka 20 mstari wa 8. Hii tukazidi kuangalia hii siku katika Agano la Kale, wanaongeleaje hii siku? Tukasoma Kutoka 20 mstari wa 8. Mungu anasemaje? Kwamba Musa anapopewa amri, inaonekana na hii siku ya saba Mungu bado amesemea ndani ya amri, ipo amesemea ndani ya amri. Kwa hiyo haikuishia tu pale alipoanza. Kumbe ilianza wakati wa uumbaji. Mwanzilishi kasema ni Mungu mwenyewe, Mungu, kwa sababu kipindi kile ameweza kuumba alikuwepo ni yeye, Adam na nani? Na Eva, si ndio hivyo? Kumbe mwanzilishi ni yeye mwenyewe. Lakini kumbe hakuishia hapo kuisema tu. Anapoenda kumpa Musa amri 10, na mle ndani ya amri 10 ile Sabato fanya bado.
Utafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Sawa. Mungu wako. Kwa hiyo unaona kwa anaendelea kwenye amri yenyewe imo kwamba ikumbuke siku ya Sabato fanya uitakase. Siku sita zote, 1 2 3 4 5 6 fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Tukasema yani ili tuelewane, tukasema kwamba tuendelee kuchukua ni siku ya saba, ni siku ya Sabato. Ila bado hatujajua katika siku zetu ni ipi, bado hatujajua. Ila tuendelee kuchukua siku ya ngapi? Ya saba. Kwa hiyo tukaona kwamba Mungu anapoumba anaanzisha Sabato ambayo ni siku ya saba. Hakuishia pale. Anapompa Musa amri 10 za Mungu zote, kwenye amri ya 4 ndipo anafanya anaweka ile siku ya ngapi? Siku ya saba bado imo tena, anasema uikumbuke. Yaani sio, yani unajua Biblia kuna sehemu zote ukisoma unajua kuna amekuwa amri uikumbuke, lakini pale amesema uikumbuke kwamba maana ya kuikumbuka ni kwamba ilikuwepo, hii kitu kipo. Kwa hiyo Mungu anakuwa kuambia kwamba uikumbuke hii kitu tayari paje tangu mwanzo kipo ambacho alikianza. Kwa anasema ukikumbuke kwa sababu ile siku ni ya nini? Ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sio Sabato ya Wasabato. Wala sio Sabato ya nani? Sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo bado anasisitiza Bwana, hii Sabato tuikumbuke.
Ushindi mtukufu,